Yes, and this is yes. Okay.
Kituo cha Kimataifa cha Mawasiliano kwa Vyombo vya Habari kilichopo Beijing nchini China kimefungua rasmi awamu ya tano ya mafunzo kwa waandishi wa habari 81 kutoka nchi 69 ulimwenguni. Lengo la programu hiyo ikiwa ni kubadilishana uzoefu katika tasnia hiyo. Na hapa ni baadhi ya waandishi wa habari waliopata wasaa wa kujifunza silabi za Kichina zinazoonyesha utamaduni wao, hasa pale wanapoomba kupata bahati au fortune kwa lugha ya Kiingereza.
Brush. There are three kinds.
Akifanya mazungumzo na Nipashe Digital, Chen Teng, mkufunzi katika programu hiyo maarufu kama China International Press Conference Center, alisema darasa hilo liliwekwa mahususi kwa ajili ya kuwafunza wanahabari jinsi ya kuandika silabi za bahati ambazo pia huonyesha tamaduni za Kichina.
First, this white one. 白色this white one made in goat hair, 羊 毛, and it's very soft. Okay.
Ninaitwa Chen Teng.
My name is Chen Chen.
Nimewafundisha jinsi ya kuandika silabi za bahati au fortune kwa kutumia lugha ya Kichina.
I'm a calligraphy from LCC.
Tumetumia pia vifaa mbalimbali vya kucholea kwa kutumia karatasi, brashi na hata wino.
I have taught you to write full the fortune of the Chinese character, and we also recognized four treasures on the calligraphy table and five major styles of the Chinese characters. And we also try to use the Chinese calligraphy brushes and inks today. This wu means fortune and lucky, and there are five lucky we have written. It means a lot of lucky come to us.
For instance, this one, what does it mean?
Huh? This one and this one, both them are lucky and fortune. The same character, but in different dynasty, we write different character in different, but you can see the Asian one.
Francis Mtaraki kutoka Kenya na ninafurahia kujifunza Kichina leo. Nimechora baadhi ya maneno ambayo yanaelezea good luck kama hii ni pot ambayo inaonyesha wine tumefunza leo, maneno mengi tu. Kwa hivyo kadri muda na siku zinavyokwenda, nafikiri ninajifunza mengi na ninapata kutambua mengi kuhusiana na Kichina na jinsi tamaduni za Wachina na yale wanayofanya katika kila siku. So yeah, I'm liking it.
Plani yoyote ya kuendeleza kujifunza lugha ya Kichina pengine utakapofika Kenya zipo?
Yeah, zipo na kupitia haya maneno nafikiri napata, yananipa motisha kila siku kujua mengi kuhusiana na Kichina na hasa lugha hii na ambayo watu wengi wa Afrika bado hawajaweza kuitambua. Kwa hivyo nafikiri nitakuwa mmoja wa wale mabalozi ambao watapata kufahamu lugha ya Kichina kwa mapema.
Okay. Nice. Na leo tumepata kujifunza jinsi ya kuandika silabi katika lugha hii, na silabi mojawapo ambayo tumejifunza leo ni bahati. Yaani kwamba kuna lugha ambayo unaiandika hapa na inakuwa inatoa tafsiri kwamba ni bahati yako. Okay, habari na hizi ni updates za The Guardian na Nipashe Digital. Hata umepata nafasi ya kujifunza lugha hii ya Kichina. Kwa hiyo endelea kuwa pamoja nasi, endelea kufuatilia The Guardian pamoja na Nipashe kwa ajili ya update nyingi. Asante.